Ndugu mwingine anaitwa Stephen Joshua, huyu alirithi mikoba ya uganga, naomba aje aongee. Alirithirithije na ameiachaachaje baada ya maombezi hapa?
Naitwa Stephen Joshua. Mimi nilikabidhiwa uganga na babu zangu, aliniambia nimezaliwa katika njia za mizimu kwa sababu babangu alikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Kwa hivyo babangu akaamua kwenda katika milima ya mila ili apate mtoto, na mtoto mwenyewe ndio mimi. Kwa hiyo nimezaliwa katika njia za mizimu na nimekuwa katika njia za mizimu. Kwa hivyo inabidi niutumikie uganga. Ila kwa baadaye mimi mwenyewe nimekaa kujifikiria kwa kutokana na marafiki niliokuwa nao, wananiambia njia za uganga sio nzuri, lazima uachane nao. Nikakaa nikajifikiria, nikaamua kuuchoma. Niliteseka kwa kipindi hicho nilivyochoma. Niliteseka sana kwa sababu hata pesa riziki zangu zikafungiwa zote. Nikamwambia lazima nirudi kwenye uganga. Nikamwambia hapana. Mamangu akawa ananilaani, hata kwenye kaburi langu usifike. Nikamwambia sawa, ila sipo tayari kutumikia njia hii. Mimi nipo tayari kutumikia njia ninayoiamini. Kipindi hicho bado mimi niko katika njia ya Uislamu, sio Mkristo, ila upande wa babangu ndo Wakristo. Nikaona hapana, ngoja nirudi katika njia ya Ukristo, labda naweza nikapata nafuu, kwa sababu kama ni msikitini nimeenda, dua nimesomewa, lakini bado ni vile vile naendelea kuteseka. Nikaona nirudi katika njia ya Ukristo, lakini sasa namshukuru Mungu. Ndio kama hivyo, siku ya leo juzi nimepokea na yule mchungaji alivyokuja, na leo najikuta nimekabwa, ananiambia nitoke, nikasema siwezi kutoka, lazima nije mbele, kuliko niondoke bora nije mbele. Nimekuja mbele, wananiambia tunakuchukua tunakupeleka makaburini. Ghafla nikapoteza fahamu, sikujua kilichoendelea.
Sasa unasemaje?
Namshukuru tu Mungu na nizidi tu kuombewa, kwa sababu hizi njia haziishi na ni watu ambao wanakufuatilia kila siku, kwa sababu mama niko naye na anapigana ili niwe mganga. Na hata leo ndo nimemwambia kwamba naenda kanisani, akaniambia utaona huko kanisani unakoenda, lazima uende msikitini.
Sawa. Sawa. Sasa kuanzia sasa hiyo mizimu ya uganga inajua uko hapa na ni mwisho kukaa ndani yako kuanzia leo.
Hakuna.